Bana, hapa kuna uchambuzi wa dakika kadhaa kuhusiana na kile ambacho msanii Harmonize amesema kupitia swala zima ambalo linaendelea kwake pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwa kipindi hichi ambacho mambo yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao wa Instagram, baada ya kwake Baba Levo kuanza kuongelea swala zima linalohusisha swala la private jet, baada katika siku ya jana kuweza kuligusia swala hilo katika hali ambayo imewafanya watu wengi waanze kujiuliza what's going on, nini ambacho kinaendelea kupitia swala hili, na wengine wakitaka kujua kwamba maisha ya mziki yatakuwaje baada ya jambo hili kuendelea kuwa katika muhtasari huu ambao wasanii hao wawili, yani ikiwa inamaanisha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wanavyozidi kulumbana katika swala hili zima linalohusu mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima la private jet. Sasa kupitia Instagram yake Harmonize ambaye kwa hivi sasa ni icon ya Bongo Flava ameibua mjadala mpya na mzito katika mitandao ya kijamii baada ya kutoa kauli kali akiwa anadai kwamba sasa hivi wasanii wameacha mziki na wanapiga picha kwenye private jet wakiwa wanajaribu kushindania nani ambaye atapanda private jet kali. Na amedai kwamba wanajua kuwa Kiingereza anayeimba Kiingereza kizuri ni mimi, na ndo maana hawawezi kushindanisha katika swala zima la music, wanashindanisha katika swala zima la private jet. Kauli hii imeweza kuibua mhemko mkubwa sana wa kugusa hisia za mashabiki na wasanii wenzake. Sasa kauli hii imezidi basi kuvipa vipengele muhimu ambavyo ni viwili. Wasanii wameacha sanaa na kukimbilia katika maisha ya kuonyesha mali na private jet. Anakosoa kwa wengi ambao walikuwa wanajitambulisha kwamba wanatumia private jet na badala ya kutambulisha kazi zao kwa hali ya juu. Yeye ndiye bora zaidi kwa kuongea Kiingereza na kuimba muziki ambayo ni ya Kiingereza. Hiyo ni sehemu ya pili, kwa sababu wasanii wamekuwa wakitumia njia hiyo. Na hapa direct amemtarget Diamond Platnumz na anajitambulisha kuwa yeye ni msanii mwenye uwezo mkubwa sana wa kimataifa katika swala zima la uandishi wa nyimbo za Kiingereza. Je, ni kweli katika swala hilo kwamba Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye ana uandishi mzuri katika nyimbo za Kiingereza? Na kama ni kweli, inakuwaje sasa hivi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye anatajwa kwamba anafanya show ambazo ni za kimataifa kuliko Harmonize kwa kipindi hichi? Hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kujinasibu au kutoa changamoto kwa wasanii wenzake, lakini pia safari hii ameenda mbali zaidi kwa sababu amegusia swala zima la private jet na maisha ya anasa, ambako basi kwa hivi sasa katika siku za hivi karibuni Harmonize ameonekana akiwa anapanda private jet pamoja na watu maarufu kama vile Marioo pamoja na Mwijaku na meneja yake mpya ambaye ni Jobek. Na mwisho wa siku katika jambo hilo basi, kwa baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali wameanza kuliongelea, especially Baba Levo, na kusema kwamba ile ilikuwa ni Aviator ambao ni ndege zile ambazo ni ndogo sana, kwamba wasanii ambao wanamwiga Diamond Platnumz. Diamond Platnumz huaga apandi Aviator, huaga anapanda private jet. Kwa baadhi ya mashabiki hii ilionekana kama vile ni kujipatia heshima ya kimataifa, kwamba alivyotumia ile private jet ni kujipatia heshima ya kimataifa. Lakini Harmonize sasa hivi amezidi kuleta tahadhari kubwa sana kwamba kupanda jeti si mafanikio kama hakuna mziki ambao unazidi kuondoka kwenda kimataifa, akiwa na maana kwamba mziki wake ndio mziki ambao ni wa kimataifa. Lakini swali linabaki, je, ni wapi tuchore mipaka kati ya kufurahia matunda ya kazi na kujisahau katika anasa? Yani kwamba mtu usionyeshe muda gani ambako unaenjoy matunda ya kazi. Matunda ya kazi unaweza ukaenjoy katika nyakati ambazo unakula pia bata za hapa na pale, na ni wakati gani ambao ni mzuri wa kwako wewe kuonyesha kwamba ni kipi ambacho matunda yako ni yapi. Kwa hiyo kuna mstari mdogo sana ambao unajaribu kutenganisha kati ya anasa na matunda ya kazi. Yaani matunda ya kazi ni Kiswahili ambacho ni kizuri, na anasa ni Kiswahili ambacho kinamaanisha kwamba ni kufuja mali. Lakini kia Kiingereza cha kwake Harmonize, watu wengi wanakitemu kwamba ni Kiingereza ambacho anadai kwamba yeye ndiye anayeweza kuzungumza Kiingereza vizuri kuliko msanii mwingine yeyote yule Tanzania, lakini pia ni anaweza pia kufanya uandishi mzuri wa nyimbo. Hii kauli ni nzito ikiwa inazingatiwa kwa wasanii kama vile Vanessa Mdee, AY, Jux na Kenzo, Diamond Platnumz ambao wamewahi kufanya kazi kubwa za kimataifa za Kiingereza ambacho kilikuwa ni safi zaidi. Kwa hiyo akijaribu kuwagusia wasanii hao ni kwamba kama vile amejaribu kuchokoza wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia Harmonize anaonekana kwamba anajiamini kutokana na kazi alizozifanya na wasanii wa Nigeria, Congo pamoja na USA. Maongezi yake na waandishi wa habari wa kimataifa pia yameweza basi kuwafanya watu wengi kuona kama vile katika jambo hili anajaribu kutengeneza empire, anajaribu kutengeneza umaarufu mkubwa ambao utawafanya watu mbalimbali kuzidi basi kufanya kupata attention katika maisha yake ambayo kwa sasa hivi ni maisha ya kwa kibinafsi. Sababu ukijaribu kuangalia mtu ambaye anaongeleka sana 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 katika nchi ya Tanzania kwa sasa hivi kulingana na kile ambacho amekifanya ni Diamond Platnumz, lakini katika swala zima la kwake Harmonize imekuwa kidogo tofauti kulingana na hichi ambacho anakiongea kwa sasa hivi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna watu ambao watakuwa wanajaribu kumtwist na kutengeneza attention hii ambayo kwa sasa hivi ni attention ambayo inatafutwa kwa kasi na nguvu sana. Sababu Harmonize ni mtu ambaye anatafuta kiki na attention ndio kiki yenyewe hiyo ambayo itamfanya msanii azidi kuzungumziwa katika jamii. Kwa hiyo ninaamini kabisa bado hii ni mada ambayo inahitaji mjadala mpana sana kuliko kujidai tu kwamba yeye ana uwezo wa kuandika vizuri. Kwa hiyo anabidi awathibitishie kwa vitendo kwa ujumbe ambao ataufikisha international kupitia ngoma tofauti tofauti. Naweza nikasema kwamba kupitia ngoma ya Me Too kwa mwaka 2025 ni ngoma ambayo imeweza pia kumpa umaarufu, lakini pia imeweza kumpa mataji ambayo basi ni ya mitandaoni tu, wala hajaweza hata kama kwenye tuzo ya BET Abigail Chams ameweza kukosa, pia uandishi ule umeweza kumpa credit pia hata mwandishi mwenzake ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo naamini bado kuna jambo ambalo linakuja kwake Harmonize, na ndio maana anajaribu kuwa twist na kuwafanya wakae attention kwamba kuna jambo ambalo linakuja. Harmonize anaweza kuwa anakosoa mfumo wa muziki wa Tanzania ambapo watu hawatilii mkazo maudhui au ubunifu ambao utawafanya wao wazidi kutoboa international. Lakini pia anatuma ujumbe kwa baadhi ya wasanii waliomzidi kwa umaarufu au collaboration. Yani hapa nikiwa na maana kwamba amemtarget Diamond Platnumz. Kwa hivyo vyote vile ni Diamond Platnumz pamoja na Jux kwa hichi ambacho kimeweza kusababishwa. Lakini pia anataka kuonyesha kuwa yeye bado ni miongoni mwa watu bora licha ya kutajwa mara kwa mara kuwa amepitwa na wasanii wapya. Lakini pia kwa upande mwingine anaweza pia kujiweka kwenye spotlight kimakusudi, nikiwa na maana kwamba anaweza akatengeneza kiki na akazidi basi kujua kabisa kwamba hapa ninakwenda kutrend kupitia kiki hii, na akawafanya hata wale watu ambao walikuwa wana expect kwamba hato trend kupitia changamoto zake, basi naye anapitia mlango huo huo tena kwa makusudi kabisa kupitia spotlight hii, akijua kuwa kauli yake itazua mjadala mkubwa na kauli hii ni ya kumrudisha katika trendi. Je, unadhani kwamba Harmonize ataongeleka katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi? Ataongeleka sana. Je, mashabiki wanasemaje? Katika mitandao ya kijamii mashabiki wengi wametoa maoni tofauti tofauti. Wapo wanaomuunga mkono kwa kusema kwamba anatoa ukweli uliokuwa mchungu, lakini pia wapo wanaomchukulia kama vile amejaribu tu kucreate kiki kwa kile ambacho kinaendelea kwake Diamond Platnumz, na wengine wanauliza mbona hajatoa wimbo mpya kwa muda sasa, na wengine wanajaribu kuuliza inawezekana labda ana plani ya kuachia nyimbo mpya. Wengi wanasubiri ngoma kali kama uthibitisho wa maneno yake. Bila kazi, kauli hizi huonekana kama vile kelele tupu ambazo katika jamii nzima kwa sasa hivi wanazichukulia kama vile ni propaganda tu. Kwa hiyo kihistoria, Harmonize katika swala zima la kujitamba hajaanza leo. Hii si mara yake ya kwanza kwa kujinasibu na kutamba katika vyombo vingi vya habari, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii. Lakini pia amedai kuwa yeye ndo ameanzisha Afro Bongo na alidai kuwa ndiye aliyempa Rayvanny nafasi ya kwanza kuingiza chorus katika wimbo, na ni mmoja kati ya mtu ambaye amedai kwamba yeye ndiye mtu ambaye analipwa show kubwa sana za mamilioni katika nchi hii ya Tanzania. Jambo la kawaida kwake kujijengea kwa maneno makubwa, lakini amekuwa akitoa kazi nzuri kama vile Single Again, Ameloa, lakini pia na ile ngoma inaitwa Teacher, ambazo zote zimekuwa zikifanya vizuri katika kuwapa mashabiki zake burudani. Hali halisi ya muziki wa Tanzania, naweza kusema kwamba kauli yake imefungua mjadala mpana. Msanii na wasanii wengine wanazidi kuwa influence kuliko kuwa wanamuziki. Ni kama nikiwa na maana kwamba kuna ma-influencer ambao wamejitokeza kwenye sanaa ya muziki kwenda kuwa ma-influencer, na kuna uchache wa album zenye ujumbe, EPs pamoja na maudhui ya kiroho na kijamii katika jamii ambayo yana uandishi mzuri wa Kiingereza. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia album zake zote ambazo zimetoka, uandishi wake ni so fantastic na ameweza basi kuwatekenya sana mashabiki wengi wa nje ya nchi ya Tanzania. Viongozi wa lebo wanachagua wasanii kwa sura na kiki, si ubunifu. Hivyo licha ya kauli hii kuwa na ego, inazidi kufunua kidogo ukweli kuhusu mwelekeo wa tasnia ya sasa. Kwa hiyo kwake Harmonize jambo hili limekuwa ni kama vile anajaribu kuwatishia na anawapa changamoto wale ambao wanamfuatilia kwa kipindi hichi. Mimi sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.